Ambacho kimefanyika kwa Kibu Denis, fedha yake yote alikabidhiwa mkononi, akaondoka na mali yake pamoja na kukidhi mahitaji yake yote ambayo aliyahitaji. Mpaka hapo kama taasisi Simba Sports Club tukawa hatuna deni na mchezaji, kwa maana hakuwa anatudai chochote sisi kama taasisi. Ni sisi tulikuwa tunamdai utumishi wake ndani ya misimu miwili. Baada ya ligi kumalizika, akaenda zake mapumziko Marekani. Ni jambo jema kwenda kupumzika Marekani. Baadaye tukampa taarifa yeye pamoja na wachezaji wenzie ya kwamba wanatakiwa kurejea kwa ajili ya vipimo vya afya pamoja na kuanza safari ya kwenda pre-season. Mchezaji akatuambia kwamba passport yangu kwa maana hati ya kusafiria imejaa. Tukamwambia ukirudi twende tukakupatie passport mpya uhamiaji. Ni kweli mchezaji akarejea na akaenda uhamiaji akapata passport. Baada ya kupata passport mpya akatakiwa kuileta ofisini kwa ajili ya kwenda kushughulikia masuala ya visa. Siku ya kwanza ikapita, ya pili ikapita, ya tatu ikapita. Tukamuuliza, bwana mpangaji, lete passport tushughulikie masuala yako ya usafiri. Akasema nimesafiri, nimekwenda Kigoma na passport nimeiacha Dar es Salaam. Tukamwambia hakuna shida, mtume mtu alete pasipoti yako ofisini, michakato ya visa ishughulikie. Utakaporudi kutoka Kigoma moja kwa moja uelekee pre-season. Baada ya hapo zikaanza danadana za hapa na pale. Sisi kama uongozi, jukumu letu likaendelea kuwa ni kumtafuta ili atimize wajibu wake wa kuwasilisha passport na tumshughulikie aende kambini kwenda kujiunga na wenzetu. Dakika ya mwisho ni jana kuja kusikia kwamba yuko safarini anakwenda nje ya nchi. Kama taasisi tumetimiza wajibu wetu wote. Isingewezekana CEO atoke ofisini aende nyumbani kwa Kibu akachukue passport. Isingewezekana kumngojea njiani kumpokonye passport. Isingewezekana kufanya chochote zaidi ya kufanya official communication ili mchezaji aweze kutimiza wajibu wake. Hatimaye tumesikia ya kwamba amesafiri, amekwenda nje za nchi. Sisi kama Simba Sports Club tunamtambua kama ni mtoro kazini, kwa sababu alipaswa kuwa Misri hivi sasa akijiandaa na wengine, lakini hajakuwa hivyo. Hata safari yake ya kwenda huko hakutoa taarifa anakwenda kufanya kitu gani, hata kama anakwenda kufanya majaribio, hata kama amepata timu, yote hayo angeweza kuwasiliana na uongozi. Na sisi Simba mnatufahamu sera yetu, mchezaji akipata malisho mema zaidi, sera yetu namba moja ni kumruhusu mchezaji aondoke aende akapate malisho mema. Tungekuwa na roho ya choyo, tusingemwachia Mbwana Samatta akiwa kijana mdogo mwenye ubora wa hali ya juu. TP Mazembe akapiga hodi, tukamwoza akaenda na amekuwa mstaa mkubwa duniani na Afrika kwa ujumla. Kwa hiyo mchezaji mwingine yeyote akipata malisho mema, jukumu letu kama taasisi ni kumfungulia mlango ili mradi tu afuate taratibu za kuenda huko sasa. Kwa mantiki hiyo, msimamo wa klabu tumetoa taarifa jana kwenye vyombo vyetu rasmi vya klabu ya Simba ya kwamba huu ni utovu wa nidhamu.
Na kwa mantiki hiyo tutalishughulikia suala hili kwa levo ya kiutawala. Mtendaji mkuu yuko hapa, ni mbobevu wa masuala kama haya ya kushughulikia masuala ya wachezaji. Hivyo basi suala hili litashughulikiwa katika levo ya ndani, kuendelea kuwasiliana na mchezaji, kuwasiliana na viongozi wake na kuangalia kanuni za Simba Sports Club zinasemaje matukio kama haya yakijitokeza. Kwa hiyo ndugu zangu, imeamua kueleza hivi ili kila mmoja awe na taarifa sahihi kuhusiana na sakata hili. Wapo wanaosema hajalipwa, wapo wanaosema sijui akusaini, wapo wanaosema alilipwa nusu, wapo, kila mtu anasema lake. Lakini wanasimba Morogoro, nani mtatarajia kuwaambia wanasimba wengine ya kwamba Simba Sports Club tulitimiza wajibu wetu kwa 100% na hata mengine tulilazimika kufuata masharti ya mchezaji ili mradi mchezaji asaini na abaki kuitumikia Simba. Kwa hiyo mjadala huu unafungwa rasmi kwa kusema kwamba swala la Kibu litabaki kushughulikiwa katika levo ya ndani ya Simba, na baada ya hapo tutakuja kuwapa taarifa ni kitu gani kimetukiwa. Lakini niwatoe wasiwasi wana Simba, kukosekana kwa mchezaji huyu hakutaathiri chochote kwa Simba Sports Club. Ni kama vile ukikosa pilipili kwenye supu, supu utanyweka tu. Ndio hii hali yake ilivyo. Mchezaji ameamua kuondoka, lakini Simba Sports Club inabaki salama. Huyo pale tuna SGR Joshua Mutale, tuna mtoto wa ajabu, mtoto wa Morogoro na Dr. Sambu, tuna Edwin Balua, tumejaza watu kuki katika maeneo hayo.